Mimi nataka tuko na siasa mingi ya hii inaendelea Kenya, lakini imefanya watu wamesahau yale Wakenya wanapitia ndani. Saa hii sasa Kenya imerushwa kwa siasa ya ODM. Sasa wamefanya sisi tuko na ma issues mingi ya kuuliza rais, lakini sasa wamegawanyisha ODM A na ODM B, na hiyo ni mchanganyiko ambao wameleta hapa, na wajui hao wananchi wako hapa wanateseka na mambo ya health. Ukienda wametuletea pepo ingine inaitwa SHA. Nakwambia SHA inatesa watu, SHA inatesa watu. Hey, hey, hey. SHA. Hey. SHA tulikukosea nini SHA nakuuliza? Eh? Bwana Charles Owino uko hapa. Uko katika serikali ya William Ruto. Na maana nataka niulize Mheshimiwa William Ruto kwamba wewe hii SHA ambayo ulituletea, hawa Wakenya hawa hawakuwa wamekuuliza ati NHIF ilikuwa inauma. Na hawa Wakenya hawakuwa wanafanya harambee ati ya kwenda kutoa jino, hawakuwa wanafanya harambee ya kwenda maternity, hawakuwa wanaenda harambee ati ya kununua ugonjwa wa Panadol, but walikuwa na shida ya inpatient, ile magonjwa ya 100,000, ile magonjwa ya 200,000, 50,000. Lakini baada hata kuambia Wakenya wa register SHA na watoe walipe mwaka mmoja, bado ukienda huko na kuambia wanalipa kitanda peke yake. Lakini wamesema ati SHA inafanya kazi. Hii mambo ya dispensary yenye inasumbua watu wangeachia county, then they focus kwa mambo ya NH, mambo ya inpatient ambayo inasumbua Wakenya. So Bwana Charles Owino, ambia Mheshimiwa William Ruto akitaka kurudi aangalie mambo ya matibabu. Oreza ataenda nyumbani hata anunue wanasiasa wote wa Kenya hii. Si ndio? Na anasema ukweli. That is the conversation that we should be having. Lakini ametuletea conversation wana fund ODM. Wengine wanajifanya ati wametoka, ati wanapiga. Wewe tunataka kwa ODM tuambie mko kwa broad base. Wale wenye wako broad base waendelee na praise and worship. Kama wewe unataka kupigania wananchi, toka huko kuja ungana na sisi. Tuanze kuambia Wakenya this is what's supposed to be done. Lakini kugundua wakina Sifuna mara wako serikali mara wako ODM. So ukitaka kutoka ODM uende huku kuja ungane na sisi tuongelee mambo ya Wakenya. Mbona unaenda kotini kusumbua watu? Si ndio? Sisi tunafaa tuongee mambo ya kuuza Safaricom. Mbona anauza Safaricom? Ati waende waweke pesa kwa vitu zingine ambazo hazifai. Ukiwa hapa watu wa Kimang'eti, kuna areas ambayo hata simu haiwezi shika vizuri. Hiyo pesa wangeweka wa improve infrastructure mambo ya connectivity. Lakini sijui wanatuambia wanapeleka wapi. Kuuza KPC na mambo mengine na ingine. Na hiyo ndio discussion tunataka tukue nayo. Sio kila siku ODM, ODM, ODM ilitukosea nini? Ah, John pole kwa mbele za mambo hapa. Asanteni sana.
Pigie makofi Mheshimiwa Peter Salasya.